Naandika barua hii kutoka kitongoji cha Rwengiri, kijiji cha Bugango, kata ya Kakunyu, wilaya ya Missenyi, mkoani Kagera, ambapo wananchi wa maeneo hayo na wenzao walio karibu na ranchi ya taifa nako, ikiwemo Kitengule, Mabaye na Kagoma, kwa sasa wanaishi katika mazingira magumu. Kisa na sababu ni mgogoro wa ardhi baina yao na wawekezaji wa Kitanzania waliouzia maeneo yao kwa lengo la ufugaji wa kisasa. Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, historia ya mgogoro huu ni kwamba mapema mwaka 2002 serikali kupitia waraka namba 2 wa baraza la mawaziri wa mwaka huo, Wizara ya Mifugo ilituma wataalamu wakapiga picha kutoka angani na kuchora ramani ya ranchi ya taifa nako iliyowasilishwa wizarani ikionyesha kuwa maeneo mengi ya kata hiyo hawaishi binadamu bali ni pori na kuna utitiri wa wanyama wakali na digidigi. Ambacho wataalamu hao hawakujua au kufanya kwa makusudi ni kwamba maeneo yote hayo yalikuwa na vijiji tangu mwaka 1975 na walikuwemo wananchi wakiishi kama kawaida wakipakana ranchi ya taifa ya Missenyi. Ramani hiyo iliwasilishwa wizarani ambapo wizara iliamua kuyatenga vipande vipande, yaani vitaru maarufu kama blocks, na kuwapatia wawekezaji waliotaka kufanya shughuli za ufugaji wa kisasa katika maeneo husika. Hata hivyo, baada ya wawekezaji kununua hivyo vitaru kwa lengo la kuanza shughuli za ufugaji, walishangaa kukuta wananchi, hivyo mgogoro huo kuanza rasmi baina yao, huku kila upande ukidai maeneo hayo ni ya kwake. Hivyo huu ndio mwanzo wa mgogoro. Kufuatia mgogoro huo kudumu kwa muda mrefu, nilifanya uchunguzi kubaini ni kwa nini haumaliziki, hasa baada ya Rais Jakaya Kikwete kutoa maagizo ya namna ya kuumaliza wakati wa ziara yake mkoani Kagera mwaka 2008.
Kikwete. Pokea zawadi baba, ni ishara ya upendo, wana Kagera wakupenda, Bunazi wanakupenda, Ienai, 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 iena, Kikwete ni namba.
Missenyi oye! Bunazi oye! Tatizo la ranchi ya Missenyi. Kabla sijaja nimesimuliwa migogoro ya ranchi hiyo. Kwa mkoa kaniambia, mbunge wenu kasema sana, magazeti yameandika sana. Palipokuja nimekuwa na mikutano na viongozi wa ranchi, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, tumezungumza. Tumeanza kuwa na fikra juu ya namna ya kulishughulikia, namna ambayo hakuna atakayepoteza. Mwananchi hapotezi, wanaofuga kwa taratibu za ranchi hawapotezi, kwa sababu naamini wote wanaweza kuishi pamoja. Maana ranchi iko toka mwaka 69, na kama wameweza kuishi wote, tunakaribia sasa kufikia miaka, tunaelekea kwenye 50 karibu, kuna kwenye miaka 40 sasa. Kwa hiyo hili jambo linalowezekana, lakini imeambiwa kwamba bwana, kumbe kuna kesi mahakamani, na jambo likishakuwa liko mahakamani haturuhusiwi kulishughulikia hata kulizungumza. Kwa hiyo ngojeni tumalize haya ya mahakamani.
Yatakapoisha mahakamani tutajua la kufanya, lakini kwa sasa anasema Waswahili kwa Kiingereza, our hands are tied, mikono yetu imefungwa. Hatutaki kufanya jambo likaonekana kwamba tunaingilia taratibu zinazoendelea huko mahakamani. Na kama mwananchi anaamini kwamba atapata haki mahakamani, tusimzuie kuitafuta haki hiyo mahakamani.
Ranchi ya Kagoma ina ukubwa wa hekta 50,689 ikiwa na ng'ombe 2263 na imepakana vijiji mbalimbali vikiwemo vya Rubale na Rutoro. Vitaru 17 vyenye hekta 34 na 377 vimegawiwa kwa wawekezaji, na kwa mujibu wa mkataba serikali inakusanya kiasi cha shilingi milioni 1,700,000 kwa mwaka kwa vitaru vyote hivi, ambapo malipo ya ukodishaji wa vitaru kwa heka moja ni shilingi 220 tu kwa mwaka mmoja, fedha ambayo wananchi hao wanaweza kuimudu. Baada ya uwekezaji huo, kumezuka uhusiano mbaya kati ya wawekezaji na wananchi wa maeneo husika, kiasi kwamba amani na usalama vimetoweka katika maeneo haya. Hakuna mipaka rasmi inayotambuliwa na wahusika wa pande zote mbili, yani wanakijiji na wawekezaji. Akitoa taarifa ya kamati ya kilimo, mifugo na maji juu ya mgogoro huo kwenye mkutano wa 7 kikao cha 11 cha bunge la Tanzania hapo Aprili 23 mwaka 2012, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa David Mwakyusa kupitia kumbukumbu za bunge yani Hansard alibainisha kwamba uwekezaji huo katika maeneo hayo umesababisha migogoro mikubwa, kuwepo kwa madai ya unyanyasaji, kupigwa, kubakwa, kuchomewa makazi, matumizi ya risasi za moto, kubambikiwa kesi, kunyang'anya mifugo, kutozwa faini nje ya utaratibu unaojulikana, wizi wa mifugo na wawekezaji kuingiza kwa nguvu mifugo yao kwenye mashamba ya wanakijiji. Kwa mji wa wananchi wanaoishi katika kitongoji cha Rwengiri kilichopo katika kitalu namba 11, wameeleza kwamba uchumi unaotosheleza ikiwa ni pamoja na kuwa na uhakika wa chakula, uwezo wa kusomesha watoto wao, lakini wanadai kushindwa kujenga nyumba za kudumu, wakiogopa kuondolewa katika maeneo hayo muda wowote.
Ndugu mheshimiwa, mimi kwa jina naitwa Edward Moses, ni mwalimu wa shule ya awali Bugango D. Hii shule ilianzishwa mnamo mwaka 2007. Shule hii ilianzishwa baada ya sehemu hii kukatwa na mpaka kurudi Uganda. Baada ya kurudi Uganda, shule ambazo walikuwa wanafundishana na makanisa yakawa yamerudi Uganda. Kwa hiyo sisi hapa tukawa tumeanzisha shule. Baada ya wananchi hapa kujiorganize na kuanzisha shule, ndio akawa amenileta kama mwalimu. Nikawa ninafundisha hapo wanafunzi. Nina wanafunzi wa mikondo mitatu. Nina darasa la awali ambao ni chekechea, nina darasa la kwanza pamoja na darasa la pili. Pia nina mkondo wa MEMKWA ambao ni kwa wale wanafunzi ambao wamekosa elimu ya awali. Kwa hiyo ninapomaliza kuwafundisha hapa, wakimaliza tunawapeleka shule inaitwa Bugango, wanafanya mtihani, wanapanda darasa la 5. Kwa hiyo wanaendeleza masomo yao. Na sasa hivi tunao jumla ya wanafunzi watano ambao wameenda Bugango wanasomea kule. Kwa hiyo mheshimiwa, haya mazingira ndivyo tunavyonyanyasika. Watu hao wenye block wanatufukuza kwamba hata shule hii iondoke. Ndio maana si na mimi nikaa nimewekwa kwenye mgogoro kwamba mimi nimejaribu na mimi nimeleta watu. Kwa hiyo ndio jambo wanalofanya. Kwa hiyo bado katika mambo hayo bado tunayo shida, vitendea kazi na vyenyewe vinatuletea shida kwa sababu ya kutunyanyasa. Serikali haitusikilizi kuhusiana na shule yetu hii jinsi ninavyokuelezea. Yaani shule yetu vitendea kazi hatuna. Hatuna vitabu, tunatoka hapa tunaenda Bugango na usafiri wa kwenda Bugango na wenyewe unakuwa haupo. Hivyo tunateseka sana. Mheshimiwa, unaangalia hata darasa lenyewe tumeshaliwekea nani nguzo za kuisimika ili isianguke. Kwa hiyo hata vitendea kazi na vyenyewe ni kidogo. Mheshimiwa, kutokana na matatizo tunayoyapata, hii shule yetu inatambulika uwepo. Lakini kutokana na hao wawekezaji wanasema kwamba hii sehemu kwamba haipo, kwamba tuondoke. Kwa sisi kama walimu tunavyoona jinsi tunavyohangaika na darasa unavyoliona, tungeiomba serikali ijaribu kutupa vitendea kazi, iboreshe shule yetu, wanafunzi watambulike, pia tujengee madarasa ili elimu yetu iweze kuendelea mbele. Basi tuliomo hii sehemu tunataka kujenga shule. Hii ni baada ya kujenga ile unayoiona pale kibanda unachokiona chini pale wanafunzi wanaposomea. Kwa hiyo baada ya kuona wapo katika hali ngumu ya kugongwa na kile chumba, Kama tuweke hapa utaratibu wa kujenga hii. Hii tumeijenga, tumetumia utaalamu wetu, na hapa juu tunataka kuwezeka kwa mabati. Kuwezeka kwa mabati wananchi ndio watachangia ili tuweze kuwezeka mabati, na hii tumeipanga kwamba itatumia mabati 36. Hivyo.
Aidha, wananchi wanaeleza kutojihusisha na kilimo endelevu kama mibuni, hivyo wanajikita katika kilimo cha muda kwa kuogopa uwekezaji, lakini wananchi hao wanaiomba serikali kuwasaidia katika mgogoro huo.
Mzee, tumepata taarifa kwamba nyinyi mnatakiwa muondoke katika maeneo haya. Unaweza ukazungumza nini?
Mzee ngu batungire amakuru ngu nibenda kutubinga omuri eki kicweka, nobaasa kukigambaho ki? Nokimanyaho ki?
Eky'okutubinga omu kicweka omu, ahabw'okugira ngu n'aba buroka ngu bakagura za buroka nibo barikwenda kutubingamu kandi ntakumanya eki barikwenda kutubingiramu kandi nyowe naazaariirwe omu.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Hati nimwenda gavumenti, nimwenda ngu habeho ki, babakorere ki?
Batutungire obuyambi bw'okureba ngu baatuhwera ahari eki ekirikututeganisa ahabw'okuba itwe turi abantu b'omu.
Anasema
Kwamba serikali iwasaidie. Nasikia kwamba wanawafukuza, lakini wao yeye amezaliwa hapa, anashindwa kujua kwamba anafukuzwa kwa ajili gani.
Obu twazaariirwemu.
Kwamba hapa wamezaliwa hapa hawezi kutoka.
Okay.
Ndakubingwa.
Omubugaji wenka akaija aha yangira ati noteekwa kwija kugyenda, nti ntashi ati aha tukahagura ni buloka yitu.
Bamwetoha.
Murefu niwe yabingambiire, akaija aha yanyegambira nti tindikwija kuzayo ahabw'okuba obwire obu mazire aha iwe ku waabaire noomanya ngu waagura buloka toranshangire ku oraabe waagiguzire.
Unaishi hapa una muda gani sasa?
Okutuura waheza obwire burikwingana ki, emyaka engahi?
Emyaka nka 12.
Sasa taarifa tulizonazo ni kwamba nyinyi mnatakiwa muondoke, sio watu wa hapa. Sehemu hii ni ilikuwa sehemu ya lunch, wamewapa uwekezaji. Unaweza kusema nini?
Hatiya ngu biine taarifa yokugira ngu itwe turugeho agency yitu ekairi ya ranch, iwe kwija kairi ranch.
Nk'emigamba.
Kutuura noyehurira kubi, ekikutuma nooba kubi niki?
Nabo bakundigisa bakumbingamu, nabo bakundaaza kubi, bakandiisa kubi ahabw'okuba tintebeekaine, nibasiiba nibatwirukanzya nibyo ebyo.
Sawa sawa.
Abo bakusiiba nibatwirukanzya bakaturiisa kubi, n'amaju gaitu tukabaire nitwombeka amabaati, nitwombeka buri kimwe kyona, omutima titugwine ahabw'okuba basiiba nibatuzengereza.
Sawa sawa.
Huu ni mgorora ambayo unayotenganisha mashamba ya wakina babu zetu walio wameipanda hapa. Kwa hivyo sisi tumezaliwa tukaikuta. Kwa sasa tunaona hajabu tunapoambiwa wawekezaji kwamba sisi ni wahamiaji, sio wazaliwa wa hapa.
Safi.
Kwa mujibu wa taratibu za ufugaji wa kisasa zilizotolewa na serikali ya Tanzania, ni lazima ng'ombe wote wawekewe alama masikioni, lakini nimeshuhudia mifugo kutoka nchini Uganda isiyokuwa na alama hizo inayokodishwa na wawekezaji wa Tanzania kwa wageni kutoka nchini Uganda.
Nataka nikuulize mheshimiwa, hizi ng'ombe kama ni za bloko, chapa cha bloko chiko wapi?
Kwani sheria inasema?
Sheria inasema hivi, kama ni mwekezaji ng'ombe zake ziwe na chapa cha Tanzania au chapa ambacho inaonyesha kwamba hizi ng'ombe ni za bloko. Sasa ona, hizi hazina chapa.
Kwa hiyo
tunaomba kama sisi wananchi tunaonewa na Waganda, sio wawekezaji. Nakwambia mheshimiwa, umejifikia hapo, umejionea. Tunaomba mtupatie msaada kama serikali, na yenyewe kama ina uwezo wa kuja hapa, ije hapa yaichunguze vizuri. Hizi ng'ombe ni za Waganda, ndizo zinatunyanyasa. Hao Waganda wanachanga mafedha ya kwenda kutununua kule nani wilayani.
Ngwenti.
Walio wankashi.
Ndio amasumbuko.
Eh?
Ndio amasumbuko.
Yamanyiso wa Tanzania inga Uganda.
Nyowe ndio wa Tanzania. Hali yarihenda konka saidi ni henda.
Eti iko kwenye mpaka.
Uko kwenye mpaka. Rais wa Tanzania ni nani?
Ngwenti.
President wa Tanzania no.
Ni Mkapa. Ni Mkapa.
Sawa. Wewe usicheke.
Sasa.
Na mkuu wa mkoa wa Kagera ni nani?
Atinkumanya.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba ya Missenyi?
Nawe tinkumanya, tinkazaga Missenyi.
Rais wa Uganda?
Nawe tinkumanya.
President wa Uganda.
Wa Uganda ni Museveni.
Basi tunashukuru. Unaitwa nani? Mtazamaji wa Channel 10, nyuma yangu ni ng'ombe wapatao kama 400 hivi kutoka nchini Uganda.
Na maeneo haya ni maeneo ya blocks ambayo wanaishi wananchi, lakini wenyeji kutoka nchini Uganda wamekuwa wakileta ng'ombe wao kufugia hapa baada ya kulipa fedha kadhaa kwa watu ambao wamepewa sehemu hii kama wawekezaji.
Alipofanya ziara ya kikazi mkoani Kagera mwaka 2008, Rais Kikwete alitoa matumaini mapya pale alipotoa kauli ya serikali kuhusu kukomesha mgogoro huo, pale aliposema kwamba hakuna mtu atakayeondoka.
Mwananchi hapotezi, wanaofuga kwa taratibu za ranchi hawapotezi, kwa sababu naamini wote wanaweza kuishi pamoja.
Wananchi wanadai kuwa kauli hiyo ya rais haijatekelezwa hadi sasa na walioko chini yake.
Sisi naona matatizo tunalo hapa, tunanyanyasika. Hao wawekezaji wa broka wanataka kutunyanyasa hapa. Nilikuja mwaka 77 hapa, na 77 broka zilikuwa hazipo. Hii shina ilikuwa ni Uganda, ilikuwa ni Uganda, silikuwa Tanzania. Sasa waliponyosha mpaka, unaona mpaka kuna kata Uganda, kunaleta Tanzania, kuna kata Tanzania unapeleka Uganda. Sasa hapa tukashikwa mpaka kwenda Tanzania. Zamani ilikuwa ni Uganda. Hapo nasikia nilikuja 77 ili Uganda. Sasa mwaka hapo 2004 ndio mpaka walikata hapo, tukarudi Tanzania. Nikasikia kwa kwamba siku hizi hizi kwanza mwaka 77, kwanza mwaka 2007 ngo ni buroka. Ningeona mfikia nikamuona. Kwa kweli labda kusema sisi tupo yatima. Twengekuwa si tupo yatima. Rais yenyewe hapa alikuja Bunazi, mimi mwenyewe nilichukua 100,000 nikapangisha gari kwenda kusikiliza huku tunaishishije. Ndipo fikapo akataja kwa kwamba mwende mukae, wakulima mukae na wa nani wafugaje mukae sehemu. Tangu zamani wakulima na wachungaje walikuwa wanakaa sehemu sehemu, wakapeana chakula, wakapeana maziwa. Kwa kweli hapo mgogoro ukawa unapunguka kidogo. Sasa wakati huu, wakati wa miaka hii mgogoro kuongezeka kupatikana. Mimi nikasema kwa kwamba rais yule alitamka ile tamko, Tanzania ina warais wangapi? Kupita tamko lile alitamka Mrisho Jakaya Kikwete. Nikashangaa, nikaona kwa kwamba ningekuwa namfikia na sisi hapo wanashina wa humu tungekuwa tunamuona, tukamuuliza kwa kwamba huyo tu anabishi tamko liyotamuka ni rais mwingine anataka kukondoa. Ningemuuliza, sisi hapa tulikuwa tunaishi kwa tamko la rais, lakini nikaona ni unyanyasaji. Hii tulishikwa mpaka kwenda Tanzania, ilikuwa ni Uganda, mipaka ya Uganda na Tanzania yupo huko nyuma, vielelezo vyupo, na rais yengekuwa anafika hapa tukamfikisha kwenye vielelezo vya Tanzania na Uganda.
Wananchi wa maeneo yaliyokumbwa na uwekezaji wamekata tamaa kabisa dhidi ya watendaji wa serikali na kupoteza imani na serikali yao katika kushughulikia masuala yao ya msingi.
Sasa kanisa hii ni kanisa Lutheran Tanzania ya KKKT, na mchungaji anatoka usharika Bugango, anaitwa Arnold Mdogo, ndiyo mchungaji wetu wa usharika huu wa Bugango. Tena mimi ndiyo mwinjilisti wa mtaa huu, nina waumini 309 kanisani hapa. Tena na hapa kanisani tunafunga ndoa, tumeshafungua, ni tunafanya kila kinachotakiwa kwenye huduma yoyote. Ndiyo maana kanisa limejengwa hapa.
Labda naona nasema mnatumia pia kutoa, naona pia mnatoa elimu
Tuna wanafunzi hapa.
Lakini nimesikia kwamba hili kanisa linatakiwa libomolewe, kwamba Maeneo ambayo hakuna watu wanahudumu hapa, unaweza kuzungumzia hilo?
Tanzania. Mimi nasema kwamba wahudumu wamo, wale ni kutafuta ujanja wao wa kunyanyasa wananchi. Mimi naona kwamba kwangu naona hivi, kama serikali nka serikali iko juu ya Mungu, tena waliumba na kuwekwa duniani hapa, lazima wafuatilie hao wanayetaka kunyanyasa wananchi. Tena na mambo ya bloko, hakuna blocks. Mimi nafikiri bloko inawekwa na watu, tena na mule kuna watu.
Okay. Labda wakati tunatoka naona kuna madhabahu wakati mwingine hatuwezi kwenda, lakini pia naona na ngoma na vitu mbalimbali ambavyo vinatumiwa na waumini. Labda unaweza kuzungumzaje wale ambao hawataki kufuata neno la Mungu, kwa sababu katika kubomoa hii wanakuwa wanapingana neno la Mungu. Unaweza kuwapa neno gani kimungu?
Mimi naona kwamba kwa neno la Mungu, Mungu anasema hivi, atakayo kubali mimi kwa mbele ya Baba yangu na mimi nitamkubali. Lakini kwa neno la Mungu, wale ambao hawakufuata neno la Mungu ndiyo wale wale wategesheaji, kama wanaoitwa kama ni kwamba watu wanayoingilia mambo yasiyoonekana na kunyanyasa wengine wenzao. Wanasema kwamba wewe wenyewe ndiye waumini wa nchi hii, walioumba nchi hii. Lakini mambo ya kuleta hayo ni kabla hawataki kusikia neno la Mungu. Kama na kiongoza kawa anafanya mkutano, anausema kwa ajili kwa juu neno la Mungu hiki kitafanyika. Na sisi kwa juu neno la Mungu lazima wanakataa kusikia neno la Mungu. Ndiyo maana ya kujificha huko vichakani na kusema kwamba hakuna watu.
Maji, hili ni kanisa la Mwenyezi Mungu ambalo baadhi ya waumini wanalitumia kila siku za ibada, lakini taarifa walizopewa ni kwamba inabidi waondoke katika maeneo haya, kwa maana kwamba kanisa hili litabomolewa. Na kwa waumini ambao nimezungumza nao ni kwamba hawatapata sehemu ya kusalia. Lakini uchunguzi wangu umebaini kwamba hakuna nyaraka yoyote ya serikali ambayo imeshatolewa kwa wananchi hawa kwamba wanaweza kubomoa kanisa hili au kuhama katika eneo hili. Wamekuwa wakitishwa na baadhi ya wawekezaji kwamba maeneo haya wameyanunua, kwa hiyo inabidi waondoke. Kwa kweli ni wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi wanaoishi katika eneo hili la Rwengiri.
Naomba kwamba Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa kitongoji Bwenkoma kijiji Bugango, ambayo ni kitongoji ambacho kiko mpakani, nilikuwa naomba kwamba akumbuke kwamba swali lake aliloliongea mwaka 2008 wakati anasema kwamba mwananchi ataendelea kuishi na mwekezaji ataishi, kila mtu, hakuna mtu ambaye atakayepoteza. Tunaomba kwamba ajue kwamba hiyo agizo lake halikutekelezwa, bado wananchi tunaendelea kunyanyasika. Hilo alifahamu hivyo, na ikiwezekana afanye utaratibu wa kufuatilia, aangalie kwamba tunavyosema ni ukweli. Haki ya mnyonge bado inaendelea kudidimia, haipatikani hata kidogo.
Wananchi wanaweza kuishi na wawekezaji kama watarudi kwenye maeneo yao ya ranchi kama tulivyokuwa tunaishi zamani na ranchi, kwa sababu tangu hapo zamani hapajawepo mgogoro wote kati ya wananchi na ranchi.
Nani kikwazo katika hilo utekelezaji wake?
Mimi nafikiri ni uongozi uliopewa mamlaka ya kusuluhisha migogoro kama hii, kama uongozi wa wilaya, hasa maafisa mifugo wa wilaya na mikoa, kwa sababu wao wanakuja kwa maslahi, wanatetea mifugo ili wapate ajira. Hawaoni kwamba mwananchi anaweza kufuga na yeye au anaweza kalima, kama kilimo wa kilima nani.
Kanali Fabian Masawe ni mkuu wa mkoa wa Kagera, na katika kuongelea mgogoro huo amesema.
Shughuli za ufugaji katika ranchi ya Missenyi, Kikurula, Kitengule, Kagoma ni masuala ambayo kwa kweli yamekuwa ni ya muda mrefu, lakini niseme kwa sasa hivi serikali imedhamiria kuyaondoa hayo matatizo, kuwapatia wananchi maeneo ya kuweza kufuga na kulima. Hiyo ni lipo, na kwa hakika nilienda Dar es Salaam, nimeenda kuonana na viongozi mbalimbali wa serikali na wamesema wako tayari Kuondoa hili tatizo once and for all. Kwa hiyo kwa sasa hivi wananchi wakae kwamba mgogoro katika maeneo ya Missenyi, hasa upande ule wa ufugaji na kilimo, migogoro hiyo itaisha muda si mrefu. Wabenki on us, hasa hii timu mpya ya ma-DC ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, kwamba swala la wafugaji, mgogoro wa wafugaji na wakulima utaisha, mgogoro ya wanaoleta mifugo kutoka nchi jirani itaisha, na wahamiaji wasio rasmi na watangazia waondoke haraka, kwa sababu hatua za kuwaondoa zinafuata.
Kwa mujibu wa maelezo ya wananchi hawa ni kuwa wawekezaji waliomilikishwa vitaru sio hasa wenye vitaru hivyo, ila wametumia tu kuwa kama wamiliki, na moja kwa moja wananchi hao wanamtuhumu mkuu wa wilaya ya Missenyi Kanali Issa Njiku kwamba anashirikiana na wawekezaji katika harakati za kutaka kuwaondoa katika maeneo hayo. Wanamtuhumu pia kwamba ameshindwa kutekeleza agizo la Rais Kikwete alilolitoa mwaka 2008 akiwa ziarani wilayani humo, lakini Kanali Njiku amejitetea.
Hiyo ya kwamba wilaya haijatekeleza si kweli. Wilaya imetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa mwaka 2008. Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye ziara ya mkoa wa Kagera mwaka 2008 mwezi wa pili, alitoa agizo kwamba wananchi waongezewe maeneo kwenye huria ya Missenyi, na agizo lilitekelezwa, maandishi yapo na yameshafika kila sehemu. Mheshimiwa Rais alisema kwa kijiji cha Kakunyu kiongezewe vitalu viwili, ambalo swala lilifanyika, waliongezwa kitalu namba 2 na kitalu namba 4. Kwa upande wa Bugango, kijiji cha Bugango waliongezwa kitalu namba 8 kimoja. Kwa kijiji cha Bubale waliongezwa katika kitalu namba 14 ambacho ni cha mwekezaji, walipata hektari 261, na kwenye bloku namba 15 ambayo ni ya mwekezaji ziliongezwa hektari 481, na waliongezwa bloku nzima namba 18 yenye hektari 3008. Ina maana walikuwa na eneo kubwa la kutosha. Kijiji cha Bubale kwa kiasi kikubwa kiko nje ya huria ya Missenyi. Sasa haya maeneo yaliyoongezwa ndio yalikuwa ndani ya huria ya Missenyi. Kwa kijiji cha Bieju waliongezwa kitalu namba 21 na kitalu namba 22. Hayo ni maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na sisi tulitekeleza kama alivyoagiza.
Aidha, miundombinu na upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi wa kata ya Kakunyu wanazipata nchini Uganda. Bidhaa za kila siku na hata fedha zinazotumika katika kata hiyo ni za nchini Uganda, na hali hii inawafanya Watanzania hawa kujiona wamesahaulika. Kwenye uchunguzi huu nimebaini kwamba katika mikoa yote iliyoko mipakani mwa Tanzania na nchi jirani, wananchi wake hutumia lugha moja na nchi hizo hugawana makabila katika mipaka. Mathalani Wamasai wa Kenya Tanzania huko Arusha, Wajaluo wa Kenya na Tanzania huko Silali, au Makonde wa Tanzania na Msumbiji huko Mtwara. Lakini kwa upande wa mkoa wa Kagera, serikali inasema hakuna Wanyankole wa Tanzania na Uganda, wote ni kutoka Uganda, hivyo ni wahamiaji haramu, na kwamba wanahukumiwa kwa kigezo cha lugha, kwamba asiyejua Kiswahili au Kihaya basi si Mtanzania. Wasalaam, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.